ACT chama langu na ninalipenda sana. Taifa la wote, maslahi ya wote.
Tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2024, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Ndugu Dorothy Semu alimpokea kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bunge la Malawi Mheshimiwa George Chaponda. Mheshimiwa Dr. George Chaponda aliambatana na Mheshimiwa Charles Mchacha mbunge na mtendaji mkuu wa chama cha DPP. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Ndugu Dorothy Semu aliambatana na makamu mwenyekiti bara Ndugu Isihaka Mchinjita, kaimu naibu katibu mkuu Ndugu Shaweji Mketo na viongozi wengine wa chama.
Watu wote niwaambie, ACT chama changu na ninakipenda sana, kinatetea taifa letu kuweka
Akiwa katika ofisi za chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif House, Mheshimiwa Chaponda alipata wasaa wa kuonyeshwa maeneo mbalimbali ya ofisi kama kumbi za mikutano, ofisi ya katibu mkuu, ofisi mbalimbali za watendaji wa chama, ofisi za kiongozi wa chama na viongozi wote wa juu wa chama, pamoja na ukumbi ambao vikao vya kamati kuu hufanyika.
viongozi hodari,
Naye katibu wa mambo ya nje Ndugu Mwanaisha Mndeme alipata wasaa wa kumweleza Mheshimiwa Chaponda namna ACT Wazalendo inavyofanya kazi na kwamba ina ahadi kwa Watanzania na ahadi hizo ni taifa la wote kwa maslahi ya wote kwa Tanzania bara na Zanzibar moja, Zanzibar mpya yenye mamlaka kamili kwa Zanzibar.
hakuna tozo, bando nafuu, kinara wa Afrika kwa utalii. Uchumi.
The government tend to wipe out the contestant from opposition, almost 89% of the contestants remaining, while making Chama cha Mapinduzi, that is the ruling party, winner for 89% before even going to the vote. That was the same situation in the election.
How did they do it?
Are they just omitting the names of the candidates by declaring that some of them do not know how to write, even if they were previously the chairman of the Therefore, it was almost money. Yeah. Therefore, it was almost ending up with the only four member of parliaments for our party from Zanzibar, and the two from mainland. Chadema, one seat for one seat for CUF. Therefore, current status from having 117, yes, 117 members of parliament.
17.
Current, our parliament have only 6 elected members of parliament.
6 of ACT.
Yeah. 4 of them from ACT and 2 from different parties. Therefore, it was the election that was almost a fraud.
Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo alipata wasaa wa kuwa na mazungumzo mafupi na Mheshimiwa Chaponda, na ujumbe mkuu kwenye mazungumzo haya ulikuwa ni masuala ya demokrasia, ambapo kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo alieleza namna ambavyo demokrasia ya Tanzania hufanya kazi, lakini pia Mheshimiwa Chaponda alieleza namna Malawi wanavyoendesha demokrasia yao.
Kwa gharama nafuu, kwa ajira za uhakika na kipato kilicho bora, elimu bora,
Pia Mheshimiwa Chaponda alipata wasaa na muda wa kueleza namna vyama vya upinzani vinavyotakiwa kujiendesha kuelekea kwenye uchaguzi na namna ya kuwatumikia wananchi.
The most interesting thing which you have to know in life is that we are serving the downtrodden, the grassroots people, the voiceless masses. That is the most important. Avoid those internal fights. Concentrate on your enemy. Concentrate on your vision which you want. Because if you are fighting that you want to take her position, or maybe somebody wants to take your position. Maybe sometimes even they think that you are closer to her. And because that, then you fight yourself, you destroy. I passed through it.